Hautapiga.
Nuru, kuna fununu kwamba huenda Rigathi Gachagua akaweza kukamatwa wakati ambapo atakuwa anarudi hapa Kenya. Labda nyinyi maoni yenu ni yapi?
Ah, hiyo mimi hiyo ni acha niongee kama Raila Odinga, kufura kwa chura kuzuii ng'ombe kunywa maji. Hiyo ni porojo tu. Ajua mimi sio rafiki ya Rigathi Gachagua sana na simpendi sana, lakini kuna ukweli anatoanga. Siruta alikuwa na yule mwenye anasimamia vita hapa ni State House, si alikuwa na yeye? Ni saa zingine unajua mtu ukifanya meeting na mtu inafaa ukubali. Alikuwa na yeye State House na kila mtu aliona. So Rigathi Gachagua kuongea ukweli, makosa yake iko wapi?
Inasemekana kwamba anapeleka utofauti ama anatoa siri. Tumemwona Deputy President ambaye ni Kithure Kindiki akisema kwamba hawataruhusu Rigathi Gachagua kuzidi kuweka Kenya kule kwa aibu.
Unajua Wetangula alisema, alitweet akasema walimesi kutoa huyu mtu. Wetangula mwenyewe alitweet akasema alijaribu kuongelesha Ruto, wachana na huyu mtu akae tu hapo, wakakataa. Sasa Gachagua ni threat kwa hii serikali na anajua siri zote, na alisema ile wakati watakaa kwa magari juu saa hii anapapasa tu, ile wakati watakaa kwa magari wametokea kwa roof, siasa imeanza mahali Ruto atakuwa anaenda, watu watakuwa anatema mate, ataongea kuongea. Na unajua Gachagua anaongeanga tu, yeye ni mtu wa kutoa tu, yeye hajali. Na ulisikia akisema mtishe watoto, yeye amekuwa kwa siasa for long, hawezi tishwa. So mimi nataka nikuambie hiyo tu ni wanajaribu kutwist ground, ita react aje kwa mambo ya Gachagua. But mimi naona mahali Gachagua anaelekea hapo atakuwa kama Raila Odinga. Unajua Raila Odinga hakuna askari angemshika hii Kenya. Kwa hiyo muda yote amekuwa kwa siasa. So Rigathi Gachagua mahali anaelekea, hata kama aliimpeachiwa, mimi naelewa kwa sababu katiba inakuanga kwa watu wachache kama sisi, lakini kuna kiongozi fulani hapa Kenya ukiguza umeharibu. Rigathi Gachagua mimi najua hawezi shikwa. Mimi hiyo nakuhakikishia, akirudi akishikwa, Bwana Ruto atakuwa amejaribu, sikudanganyi.
Wadhania kwa nini anabandikwa jina Tribal Man?
Gachagua anaongea ukweli. Unajua hii kila mtu anavuta kamba ya kwenda kwao. Sasa unajua hata mimi Nuru Okanga lazima nivute ikienda wapi? Western. Naona mimi naongeanga mambo ya Western. Raila Odinga akienda Nyanza anaongea mambo ya Nyanza. Akienda Mombasa anaongea, mtu unaongea mambo ya kwenu. Saa hii miradi inafanywa ngapi Nyanza? Ni mingi. Kuna Western hakuna kitu inaendelea. Ukambani hakuna kitu inaendelea. Mount Kenya hakuna kitu inaendelea. So mtu unavuta kamba ikikuja kwako. Gachagua anavuta kamba ya Mount Kenya, yeye ako right. Pia mimi navuta ya Western, niko right. Mtu ukiingia kwa government, vuta ikienda kwako. Wakina Mudavadi ndio wamelala pale. Uwezi vuta kamba ikienda Mombasa na wewe unatoka Western. Lazima utengeneze kwenu, uunde nje. Hata Ruto mwenyewe si wakati amekuwa president. Kwa nini ile city alifungua Eldoret angefungua Western? Eldoret ni kwa kina nani? Mbona hiyo hawaongei? Ile si Eldoret sasa hivi ni ameweka city. Mbona Eldoret na Kakamega gani inafaa kuwa city? Mbona hakupeleka Kakamega? Hata roundabout ya Kakamega imeshinda roundabout ya Eldoret mbali sana. Times 100. Kwa nini hakupeleka hiyo city Eldoret? Hakupeleka Kakamega, anapeleka Eldoret kwa sababu ni kwao. So mtu asikudanganya hapa ati Gachagua anaongea mambo ya ukabila. Gachagua anaongea venye watu wa Mount Kenya wanataka.
Alizungumza pia akasema kwamba rais wetu na wale wengine waliweza kupatana na wale ambao viongozi wa CHAN na wakaweza kuzungumza ili wa stabilize kila kitu, labda Kenya iweze. Alisema kwamba kila kitu ishanunuliwa, ndiposa wale Harambee Stars waweze kuwin kila game, ndio isikuwe na ile one time. Labda hiyo ni kweli ama ni kukosa patrol?
Ah, hiyo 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 ni porojo tu, hao vijana wanajituma tu kivyao, kwa sababu talent iko Kenya, lakini sasa hao vijana most wanachezanga wanapewa soda na mkate. Sasa mtu anashindwa soda na mkate, nitachezea game. Sasa wanaenda tu wanapigwa, lakini venye wamesikia jackpot iko kwa meza na hiyo ni pesa yao, vijana wanajituma game. Vijana wanajituma, si mambo na kununuliwa. Vijana, mimi na prove Harambee Star inajituma game. Harambee Star inacheza game.
Harambee Star au vijana wanajituma kwa sababu wanajua the end of the day wakiwin wako na 1 million kwa kaunti yao. So mimi naomba hao vijana wacheze. Kwa sababu gani? Hiyo pesa hata si ya Ruto, hiyo ni tiketi yetu tunanunua. Juzi usiku ile mpira juzi hii tukipiga Morocco on Sunday, mashabiki walikuwa kwa kiwanja 50,000. 50,000 times 300, hiyo ni pesa ngapi? Pesa mingi. Hiyo ni pesa yetu, tukishanunua ticket inaingia huko, inarudi huku, Ruto anachukua anapewa wachezaji. So mimi naambia wachezaji mjitume, mchukue hii pesa, mfike mpaka finali. Tunaona amebadilisha mtindo, amesema wakifika finali ati wanapewa sijui semi finali, wanapewa Quarter final, wanapewa milioni 1 na affordable house.
Quarter finals.
Mjitume mpate hizo manyumba, hizi ni pesa zetu. Hiyo ni pesa slip yako, unakatwa mshahara ya kucheza mpira.
Na Nuru, tukimalizia leo hii tumeona DAP Party ambao wako pale Nairobi sasa hivi wana mkutano wao labda, na kulikuwa na fununu kwamba Natembeya huenda akaondoka kwa kile chama akaunda chama chake kipya, labda kile ambacho kinapangwa pale ni namna gani? Manake pia pale maeneo ya Western wanasema bado hawajakuwa na viongozi wa kuja pamoja, labda kuna nini?
Umesema mzuri wanadapu, kuonyesha mimi si mwanadapu. Si unaona niko tu hapo. Na mimi nasemanga mimi ni registered wa ODM. Ndio maana niko hapa. Sija decide kuhama, bado niko ODM. Ndio maana umeona wanadap wameenda kukaa kutengeneza nyumba ya. Na mimi niliambia George Natembeya na Eugene Wamalwa, tusije tukawa na mfurugano Western. Wakae chini kama mandugu, waongee, waelewane, nani deputy party leader, ni nani party leader, na chama ita extend aje iende Ukambani, iende kule Meru, iende kule Kisii, iende kule Mombasa. Hatuwezi kuwa na chama ya kijiji. Na George Natembeya ndio maapa anafika anasema hatuwezi kuwa na chama ya kijiji, tukuwe na chama ya national Kenya mzima, hii chama isambae. Lakini sasa wewe ukikatalia chama unataka tu chama ikuwe ya Western, hiyo sio kulea chama. Juu ukisimama president, sio Waluhya watakupigia kura peke yake, utataka kura kutoka Mombasa, kutoka Mount Kenya, kutoka Kisii, kutoka Turkana, kutoka Isiolo. Supply chama ikuwe ya national figure. So wakiongea waelewane, mimi sina shida, but mimi kama mwana ODM, mimi kama Nuru Okanga napigianga upato Eugene Wamalwa na hao George Natembeya, tupate mtu mmoja ambaye ataongoza Waluhya. Na mimi nawaambianga ukweli, wengi wananichukia ama wachache wananichukia, lakini mimi Nuru Okanga nikitoa point yangu naambia George Natembeya, kama ni ngumu, fungua chama yako, tuone chama ya DAP na chama yako gani itakuwa na uzito na ni gani Waluhya wataingia. Hivyo tu. Hata Mount Kenya tuko na vyama mingi, tumekuwa na Jubilee, lakini hii DCP imemeza Jubilee. Ni kumaanisha Gachagua ako na sauti Mount Kenya. Pia wewe Natembeya, ukiona ndugu yako anakatalia chama na unaona mpelekani mzuri, fungua chama yako ili ikuwe chama ya Kenya mzima. Sasa mimi nikiongea hivyo, unaona wafuasi wa Eugene Wamalwa wananipigia, wanaanza kunitishia. Mimi hata ukinitishia kukufa ni kawaida tu.
Wajakuwa na Boni Khalwale ambaye ni seneta kule. Pia tumeona na anatembea, huenda kuna kitu kikubwa pale.
Unajua hii Western inakuja kuwa block. Watu wanatudharau sana kwa sababu Cleophas Malala na Khalwale hao ndio waliingiza Ruto Western, na hao ndio wamesema one term. Sasa Ruto ataingia aje Western auzie Waluhya agenda wakubali?
Lakini Wetangula, Mudavadi wako pale.
Ah, wale hawana sauti, wale ni puppet ya Ruto. Wale hawana, wale ni kupewa wakishachinja kuku, Mudavadi wampee miguu ya kuku, Wetangula wampee ile imondo ya ndani, wako sawa. Tunataka wale watu tunachinja kuku, tunafanya cost sharing, na hivyo ndio Natembeya anataka 30%. Ni nani Western ameandikwa waziri kama sio Raila kupea Oparanya ya madeni? Ni nani ameng'ang'ana tukapata waziri? Hakuna. So Natembeya ako sawa na anaongea sauti ya Mluhya, na pia Eugene ako sawa, anaongea sauti ya Mluhya, but ile kitu Eugene afanye, afate venye Natembeya anataka, chama ikiwe ya national.
Hatuwezi kuwa na chama ya kijiji tu succeed. Ndio unaona wakati Gachagua amefungua chama, yeye akawa party leader, deputy party leader Western. Kwani ni mjinga? Raila Odinga yeye amekuwa party leader. Unakuta Mombasa alikuwa Ali Hassan Joho, saa hiyo amepatia yule gavana wa huko. Kisii Simba Arati, Western Osotsi. Kwani unafikiria Raila ni mjinga? Anataka kusanya hao watu Mombasa wajifeel wako kwa chama, Kisii wafeel wako kwa chama, Western wako kwa chama. Secretary General wa ODM ni Sifuna, ndiye ametuweka kwa chama. Chama haiwezi kuwa ya ati Raila angekuwa mjinga aseme ya kwamba ati nifungue chama ya ODM na hii chama ya ODM party leader ni mimi, Secretary General Mjaluo, sijui nani Mjaluo. Chama itakuwa tu ya kijiji tu pale. Chama lazima ikuwe nje, na hivyo ndio Natembeya anataka, na mimi napenda Natembeya kwa sababu anaongea sauti ya Mluhya, na hivyo ndio tunataka. Na Western tumesha lock Natembeya number 7.
Naam.
Nuru Okanga number 5. PK Salasya number 6. Boni Khalwale number 4. Sasa na sisi Sifuna number 8. Na sisi wote damu yetu inatembea mbio. Angalia hii timu ingine ati sasa kwa hiyo timu ingine wametuwekea hapa ati Mudavadi ndio number 8. Sasa Mudavadi anaweza score? Yaani hii timu ingine naangalia naanza kucheka tu, ni wazee tupu, na kule ni vijana. Ushaiona kijana mzee akishinda kijana mbio? Iwezekani. Western imeshakuwa locked na hatubembelezi mtu. Na Waluhya, uzuri ya Waluhya wamesha agree, Natembeya na Eugene Wamalwa wakae chini waelewane, watoe chama nje. Hivyo ndio Waluhya wako. Tumesha lock na hatubembelezi mtu yoyote. Wacha sisi pia raundi hii twende kama Waluhya, twende njia yetu, kwa sababu tumejaribu Mudavadi na Wetangula wametuharibu, wameharibu Western. Wacha tujaribu Natembeya, tuone matunda itakuwa aje.
Naam.